Huyu ako hapa kulipiza kisasi cha ndugu yake. Ako hapa kulipiza kisasi cha ndugu yake. Muulize ndugu yake ni nani? Muulize ndugu yake atakueleza. Muulize mambo na ndugu yake na mama yako atakueleza. Ako hapa kulipiza kisasi, hayuko hapa kufanyia kazi.
Mimi sina mama. Sina mama. Sijui kama unanielewa. Tena mambo ya ndugu sijui kisasi sijui nini hainihusu. Baba
Huyo ataka kuchanganyisha stori zile ambazo twazifanya kuuza viungo vya watu na kuteka nyara watoto, anaanza kuyabad.
Funga mdomo na usiwahi ongea mpaka wakati na ambapo nitasema uongee. Ongea kama wewe ni mwanaume, ongea kama wewe ni mzee wa mababu, ongea. Hata dada yako, hata dada yako ni dada yako ama ni binti yako, hawezi kurudisha kwenye upande wa kuongea. Mwambie ajaribu.
Baba unaweza kuzungumza? Baba. Oh. Ina maana huwezi kuzungumza eh? Ha basi. Shukran sana. Baba mwenyewe wakati mwingine anipiga kelele jamani. Wakati mwingine anaongea zaidi eh? Shukran sana. Wasikia mtu anafanya kitu lakini akusaidia.
Eh.
Aya, asante kwa usaidizi wako baba eh. Asante. Ha baba, nyamaza, tulia hivyo mpaka siku ambayo utakwambia ufungue mdomo. Mimi nikitaka kuzungumza nawe utaniandikia kwenye kitabu. Shukran. Aya, endelea. Naona kana kwamba leo umekuja hapa kunisaidia. Hilo nalo naliona. Naomba endelea kunisaidia.
Wewe mzee, nakuamuru uweze kuinama kwenye magoti yako.
Inama baba, mimi sitaki ufe.
Simama.
Wewe na usimfanyishe baba mazoezi hapa.
Unasema ya kwamba baba yako unampa pesa, unasema ya kwamba baba yako unampa utajiri. Utajiri gani? Umebeba hadi mguu wake, mguu wake umefura, mguu wake una shida, mguu wake unahitaji karibu milioni milioni kadhaa ili uweze kurudishwa vizuri. Mbona hujawahi mfanyia kitendo hicho? Mbona hujawahi mzee, huwezi fikiria, mbona msichana wako ana pesa ila hajawahi hata siku moja kusaidia?
Mambo ya familia hayo. Kwa hivyo tulia.
Mzee nakuamuru uweze kuongea. Shida gani ya mguu uko nayo? Ni shida gani ya mguu uko nayo? Nataka uweze kuongea na uongee ukweli uliopo. Nakuamuru uweze kuongea mzee.
Binti yangu uko wapi?
Niko hapa baba. Siko mbali. Baba huyo anataka kuingilia mambo ya familia yetu.
Masikio ilikuwa inasikiliza ukisema amekuja kusaidia kazi, kwamba mi ninyamaze tu mpaka wakati unataka niongee ndio nitaka niongee, aongee, nitakapotaka niongee ndio niongee. Kwani ninakusumbua na nini kwa kuongea kwangu na mimi nakusaidia
Wewe jibu kile ambacho amekuuliza, wachana na mimi wewe. Tena wewe mwenyewe afadhali wewe amekufungua mdomo wako kwa sababu acha nikuulize kuhusu familia yako.
binti?
Mbona mimi mwenyewe sijui familia yako? Mbona babangu lakini hakuna kitu ambacho nakijua kuhusu.
Mm, mm,
Unakotoka sikujui, kila kitu kuhusu.
mm,
Isipokuwa mambo ya biashara na kulilia mimi mwenyewe sikujui.
mm.
Lakini mbona sikufikiria hilo?
Na unaniita babako kwa njia gani kama hunielewi?
Ndio maana nakuuliza basi kisasi gani huyu anazungumzia?
Wacha yeye ndiye anajua akuelezee, kwa sababu yeye ndiye anaona yale ambayo hatuyaoni katika anga za kiulimwengu wa giza. Mwambie akuelezee.
Sitaki maelezo. Mimi nipo sawa, bora biashara zangu ziendelee. Kwa maana hata hakuna wakati ambapo yeye mwenyewe ataweza kunisaidia. Kwa hiyo hanisaidii. Hata akinieleza hainisaidii.
Mm, mm,
Hakuna siku ambayo ataweza kunisaidia kwenye biashara yangu. Kwa hivyo Hana umuhimu wote kwangu.
Wakati utawadia ataeleza yale anaona kwa kutuambia, na sisi tutamwelezea kwa yale ambayo tuko nayo katika roho zetu na katika fikira zetu, tutamwelezea. Lakini yeye anakuja tu kutunyonga nyonga kila wakati, anatunyonga nyonga na hatuelewi anatunyonga kwa nini. Angalia, mwingine ndio huyo, mwingine ndio huyo. Hii ni balaa gani hii jamii? Binti yangu, tutayaweza haya kweli?
Wewe bora sio wewe unanyongwa, tulia basi.
Ai, ai.
Ai baba, wewe kikaragosi wewe. Njoo unieleze kila maanisha. Unamaanisha nini kuhusu kisasi? Unamaanisha nini kusema kuhusu babangu? Na maana gani? Tena nyanyuka baba. Nyanyuka eh.
Mizoga hizi wacha nizielekeze mahali na ambapo zinafaa kuwa, ili isije siku moja siku ingine mkaweza kuziamsha. Wacha nizipeleke mzee na kurudia, mzee na kurudia. Kuna mambo mengi
Haya.
Usiogope wewe.
Watoto wako hawa walikuwa hapa wako wapi? Hawa walikuwa hapa wako wapi?
Sasa baba unauliza swali kana kwamba haya mambo yote ni mageni kwako.
Wawili.
Ni kipi ambacho ukifahamu hapa?
Wameenda wapi? Wameenda wapi?
Wewe kwanza niambie kuhusu familia yako. Mambo ya hawa watoto sijui mambo gani.
Binti Fatuma, Fatuma, Fatuma.
Ndugu yako, kisasi mambo gani hayo? Hayo nayo tutazungumza tukiwa wawili.
Hiyo. Acha tu.
hautapata muda, hautapata muda. Mzee huyu nammaliza, mzee huyu nammaliza mahali hapa hapa.
Sasa unalia nini?
Nasikia atanimaliza.
Huwezi kufa baba, nini basi? Usiogope, huwezi kufa, huwezi kufa.
Kunimaliza, nataka kunimaliza.
Mazingira mahali hapa, mazingira mahali hapa na kwa Mwenyezi Mungu. Hamna mahali ambapo mnaondoka. Hamuondoki mahali hapa. Mahali hapa kumezingirwa. Mahali hapa hamna nguvu yoyote na ambayo inaweza fanya ili muweze kuondoka mahali hapa. Hamuondoki, hamuondoki kamwe. Hamuondoki kamwe. Hamuondoki. Leo hii ndio kifo yako, kifo chako cha tatu ama kifo chako cha nne ama cha tano kimefika.
Binti yangu, si unisaidie kabla.
Nitakusaidia lakini unieleze. Wewe ni babangu? Na ni kisasi kipi hicho? Ni kisasi kipi hicho anachozungumzia?
Binti yangu, kuna maneno ya chini ya kifamilia ambayo haielezewi kwa umati wa watu wengi kuelewa.
Oh, hapa hamna watu wengi baba.
Hapana, hapana.
Tena mwenyewe ameondoka ameenda zake. Unamuona hapa?
Hapana, hapana. Hapana. Hii si mambo ya kueleza faragha.
Baba usinijaribu.
Sikujaribu.
Baba usijaribu kucheza na mimi. Sawa eh? Mambo gani hayo anayozungumzia?
Wachaje mwenyewe aanzishe.
So mambo na yeye aje mwenyewe aanzishe. Umesema kwa kwamba hutaki kueleza, hutaki kueleza mbele ya umati, sijui hutaki kueleza mbele ya nini.
Ni yeye mwenyewe ndiye ni yeye mwenyewe ndiye alianza kusema.
Haya basi.
Kwa hivyo mwenye kuanza ndiyo tena ako na mwisho wa kila jambo.
Mi nimeudhika vya kutosha, nimeudhika vya kutosha, nimeteseka vya kutosha.
Aya, una ndugu? Ndugu yupi huyo? Mbona hukuwahi mtaja? Sijaisikia umemtaja, sijaisikia umetaja familia yako. Mwenyewe niambia kwa kwamba wewe ni yatima, umeishi kwenye zile manyumba, zile vikao vya wale watu wote ambao hawananga wazazi, si ndio? Basi yatima mwenyewe ndio huyu hapa, lakini ana ndugu. Mambo gani hayo?
Binti yangu, nipe muda wa kupumzika, akili yangu haifanyi kazi hata. Sina fahamu ya kutosha kuelezea kila kitu vile unavyouliza, lakini mwenye kuanza jambo ana mwisho wake. Siwezi anza safari kama sijui naenda wapi. Mwenye kukuelezea haya yote, wacha akuje akaeleze, atuambie, ndio na mimi nione yale anasema. Kama ni ya ukweli ni uongo, nitakwambia hapana, haya ni mambo ambayo haina uhakika ndani yake. Hata mababu husema kwamba tusiongee maneno zetu faragha. Mambo zetu ni za siri na zinatakana ziongelewe katika mahali panapostahili kuongelewa, sio kuongelea kila mahali. Hata saa hii tukitaka kufanya tabiko lolote, hatuwezi kwenda kufanya hadharani mbele ya watu. Tunafanyanga msituni na unaona hata mahali tu.
Aya, tuko kwenye msitu. Sasa hivi tuko kwenye msitu eh?
Lakini hiyo ni siri yangu na sitaongea zaidi ya hapo. Wacha mwenye kuanzisha siri akuelezee, kwa sababu amesema anajua kila kitu. Anajua kila kitu. Wacha aje atuelezee. Mwanza story ama mwanza hadithi ana mwisho wa hadithi hiyo.
Baba, unaniona mpumbavu eh?
Na mpumbavu gani? Waijua nini basi kukuhusu kama wewe mimi ni mpumbavu? Waijua nini kukuhusu wewe kama mimi waita mpumbavu? Ama kwa sababu ya hali ulionayo kwangu ya kupata fedha nyingi na kuniweka katika mkataba ya kazi na mimi na wewe ndiye nafanya uniambie mimi mpumbavu?
Siku yangu ya kwanza kumuona huyo dadangu, mlikuwa naye. Tena, mlikuwa naye kwa yule kijana jiita Dangulo huyo. Mlikuwa pamoja wewe naye. Na hiyo siku kuna maneno ambayo baadaye yalijia, unadhani kwa kwamba siyajui?
Na mbona huyajaanza kuyaongea kunihusu? Mbona hujaniita faragani kwako tuongee? Mbona saa hii wangojea wakati kikaragosi cha tuongeleza haya ndio waanza kusema? Kwani nini ulikuwa umekataa? Kitu gani kilifanya unyamaze huo muda mrefu? Ama ulikuwa na lengo pia la kuniangamiza? Vile nimesikia akisema kwamba hata mimi pia umetaka kuniangamiza, hata shida niliyo nayo pengine ya mguu ni wewe, pengine mwenye hiyo shughuli sijui. Ameongea hapa nikisikia. Ameongea nikisikia. Mimi sijajua chochote. Lakini yote ameongea hapa.
Kama sio ukweli, subiri. Subiri. Yale ambayo ameongea hapo na yale ambayo huyu anayejiita Mama Emily yule, yale ambayo aliyoyasema, kama sio ukweli, naomba unieleze ukweli. Lakini nataka ujue kila kitu ambacho yule msichana alichokisema nakijua.
Emily, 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 Emily.
Kwa hiyo usijaribu kunidanganya, usinijaribu baba.
Kwa nini kwa wakati huu ndio haya mambo yachibuka?
Hiyo sio shida yangu na hiyo sio hoja yangu.
Kwa nini wakati huu? Na kwa nini wakati huu?
Nataka unieleze kila kitu. Na baba, acha nikuonye, usiponiambia wewe mwenyewe haya mambo niyasikia kutoka kwa mtu mwingine, nafanya uchunguzi wangu. Kwa hivyo nakuomba na kusihi baba, unieleze mwenyewe na kinywa chako, kwa sababu usiponieleza mwenyewe baba, mimi mwenyewe nije nichunguze nijue ukweli. Unajua kwa kwamba mimi ulinifunza huruma, sio kitu chochote. Mimi mwenyewe hapa nitakumaliza wewe. Kwa hiyo naomba uniambie ukweli sasa hivi, ama mimi mwenyewe nenda huko nichunguze, na nikipata ukweli, nimekuwa nimetulia kwa huo muda wote. Miezi mingapi sasa hivi nimetulia tu, lakini hakuna siku hata moja uliona ni muhimu uje unieleze. Kwa hiyo nakuomba baba, nakusihi baba, baba, sitaki kuzungumza sana, sitaki presha yangu ipande.
Unajua kile ambacho naweza kifanya. Usinijaribu baba. Kwa hiyo unieleze sasa hivi alichomaanisha na kile ambacho Emily alichokimaanisha. La sivyo nikichunguza mwenyewe baba nijue mwisho wako huo. Mwisho wako huo. Unajua sipendi uongo. Ndio maana yake huwa sikudanganyi. Sipendi uongo. Hakuna kitu changu ambacho ukijui. Kila kitu. Lakini mimi mwenyewe nikana kwamba hata sikujui. Nimeishi nawe sijui miaka mingapi lakini kana kwamba sikujui. Baba usinijaribu. Unajua roho yangu. Unanijua.
Taka kuuliza tu swali moja na unijibu. Nani alikupeleka Malindi?
Wewe hapa.
Alikupeleka kwa nia gani?
Nachotaka kujua, Emily anakutambua wewe kama babako.
Wewe ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, angalia.
Ndo huyu nani? Ndakuuliza ndo huyu nani?
Si ndio huyu?
Haijalishi.
Ndio huyu.
Haijalishi.
Ndio huyu.
Kwa hiyo nifanye nini?
Simzuie.
Nimzuie kufanya nini?
Simzuie.
Kufanya nini basi?
Anataka kunimaliza. Alisema anakuja kunimaliza.
Kukumaliza wewe. Unajua hata usiponiambia mimi mwenyewe ndo nitakayekumaliza. Tofauti gani basi? Wewe mwenyewe ukamua yule ambaye anaitwa mamangu we, yule ambaye mnamtambua wewe na Emily mnamtambua, unamtambua kama mke wako, Emily anamtambua kama mamake. Lakini mimi mwenyewe nimeishi bila mama.
Kwani muwindaji amekuwa wa kuwindwa?
Baba nisikize, naomba uniambie ukweli.
Kwani nilikuwa ninakuja kumaliziwa hapa? Sikuwa naelewa. Nikifikiria tunaja kuwinda tupate mawindo mazuri ya kurekebisha kazi zetu iwe sawa, kumbe mimi ndio nawindwa. Sikuelewa, naelewa sasa katika hii kipindi ambacho kinanifikia cha mwisho, na nakuelezea binti yangu,
Basi naomba unieleze ndugu yako mgani
siwezi ongea lolote huyu akiwa amesimama mbele yangu.
wakati ambapo hakuwepo, mbona hukuzungumza?
Nilikwambia haya maneno haiongewangi faragani, watu wakisikia ama jambo lolote likiwa hadharani.
Sasa naomba unisikize. Usiponieleza sasa hivi, nikiondoka nichunguze niujue ukweli na kumaliza wewe. Hilo nalo ukae ukijua. Usiponieleza mwenyewe na kinywa chako, mimi mwenyewe ni utafute ukweli wangu, hautofurahia. Mwenyewe unanijua.
Binti Malindi, binti mama Malindi, Fatma, yote haya ambayo unayanena kwangu amu yayauliza yako hadharani, yako ndani ya moyo wangu, ingawaje singekuwa radhi kukuelezea mahali kama hapa, japokuwa kwa sababu mmesisitiza na huu ndio mkataba mmeweka kwamba mtanimaliza siku ya leo, ama ndio jambo lenyu la mwisho kufanya kwangu. Siri ni ndefu na sijui kama hutawahi samehe yale utakayosikia katika masikio yako. Story inaanza miaka mingi iliyopita, ambapo tulikuwa vijana wadogo tukiwa katika hali ya kutaka baba zetu watusaidie katika masomo na mambo mengi. Amerudi tena.
Nakuamuru, endelea kuongea, endelea kuyasema, kwa maana yanaweza kuwa mambo yako ya mwisho.
Kwa hivyo Fatuma si jina lako, Mama Malindi si jina lako, baba wa Prince, kwa nini hamko na yeye? Nilimmaliza ili ubaki peke yako, ndio mimi niwe na kutamalaki kwa shughuli zangu zile nataka kuitimiza. Emily ambaye nimesikia ukimtaja, huyo ni umbo lako, ni your twin sister. Naye huyo ni mwimbaji katika kanisa na ni mwimbaji katika nyimbo za Mungu. Naye pia nilimchukulia kama kwamba mtego wa kuweza kushika mama yako, nijue mahali mamako anaishi. Lengo ilikuwa kwamba wewe ndio ungewanyonga wote ama ungenyonga mama yako ili nibaki na Emily na wewe, kwa sababu nyinyi ni watoto wa ndugu yangu. Lengo na sababu kwamba
Ngoja subiri kwanza. Ndugu yako mwenyewe yuko wapi?
ndugu yangu ambaye ni baba wenyu, Baba yenyu.
Baba ya nani we? Mimi sina baba. Tuanze hapo.
Mimi ni baba kambo wenu.
Baba Kambo kitu gani?
Jua mimi ni ndugu ya baba yenu.
Mzee, wacha kudanganya. Mzee, wacha kudanganya. Mweleze kilichotokea kule mwanzo. Ndugu yako akiwa shule, mama yake akiwa shule pamoja, mama yake akiwa amemkataa ndugu yako, mama yake akaenda kuoleka. Hapo ndipo ugomvi ulianzia. Hapo ndipo ugomvi ulianzia. Ugomvi wa kutenganisha watoto akiwa hospitalini ulianzia wapi? Na wewe ndiye ambao uliwatenganisha. Mweleze ya kwamba mambo haya yalianzia shule, mambo haya yalianzia kwa shule, mambo haya yalikuwa mambo vita vya mapenzi.
Umeyaeleza yote, ameyasikia. Hata kwa nini nirudie?
Mweleze kiundani.
Kwa sababu haya mambo ilikuwa ni mambo ya undani kabisa kwa kutoka kwa baba yangu